Nanyi kwenye majonzi haya makubwa ya kuondokewa na mpenzi wetu Mheshimiwa Gama. Binafsi jambo hili nimelipokea kwa huzuni kubwa, kwa sababu hata juzi nilipokuja nikaambiwa Mheshimiwa Gama amelazwa Peramiho kushuka airport. Ilikuwa siku mbili kabla alinipigia simu akiniambia mimi natangulia ili nikupokee. Binafsi sana tumekuwa na mazoea ya karibu, tunaitana shemeji shemeji. Hata alipopiga simu alieleza hilo kwamba shemeji natangulia nikupokee. Sasa haya yaliyotokea ni mshtuko kwetu. Niungane nanyi kwamba ametuachia pengo kubwa na hatuna namna ya kuliziba kama mtu wetu wa karibu ambaye tulikuwa tumezoea, tunamfahamu, tunafanya naye shughuli za pamoja. Tunajua kifo ni mipango ya Mungu, kila mmoja amepangiwa namna yake. Wenzetu wametangulia mbele za haki, nasi tutafuata. Sote kwa pamoja tunao wajibu mkubwa, kila mmoja kwa ngazi yake, kumwombea marehemu ili Mungu aweke roho yake mahali pema. Ndugu wa familia, watoto na mama wa marehemu, wakati huu mgumu wa msiba huu ambao sasa watu wengi nao wanatukimbilia, naomba nitumie nafasi hii kuwasihi tuendelee kuwa watulivu, wavumilivu, na Mungu aendelee kutupa uwezo wa kuhimili jambo hili kubwa lililotukuta, ili hatimaye ndugu yetu, mpenzi wetu, mbunge wetu tuweze kumfikisha kwenye nyumba yake ya milele.
Kwani alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanawasimamia pale ndani ya Bunge. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeonyesha upendo mkubwa kwetu sisi Wanasongea na Wanaruvuma kwa ujumla, na hasa kwa familia ya marehemu mpendwa wetu Mheshimiwa Leonidas Gama, pamoja na majukumu mengi ulionayo, lakini ukasema hapana, lazima nifike katika familia ile na kutoa pole.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.